Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na habari za wakati huu msikilizaji. Hii ni makala ya Haba na Haba inayoletwa kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Margaret Richard, niko hapa nashirikiana na mwenzangu
Mimi ni Yusuf Mazimu, na kawaida Haba na Haba inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, mafanikio na changamoto pia.
Yusuf. Unakumbuka kabisa wiki iliyopita Haba na Haba tuliangalia juu ya umuhimu wa kulipa kipaumbele suala la kuwapatia chakula watoto katika shule za msingi za umma nchini Tanzania.
Nakumbuka vizuri kabisa, na tuliona faida ya mwanafunzi ama mtoto wa shule kupata chakula na maendeleo yake yakionekana kupitia chakula.
Sasa basi, katika mwendelezo wa jambo hilo hilo, mjadala wetu leo bado tunawalenga wanafunzi na maendeleo yao kielimu, haswa tangu wakiwa wadogo katika ngazi ya msingi hadi kufikia sekondari. Na swali letu ni kwa namna gani ushirikiano imara kati ya wazazi na walimu unaleta matokeo bora kwa mtoto kielimu?
Hii ni mada moto kabisa, na kwako msikilizaji, nafasi unayo bila kujali kwamba wewe ni mzazi ama la.
Kabisa
Na kukumbusha tu kwamba nafasi hiyo unaweza kushiriki nasi kupitia ujumbe wako mfupi kwa kutuma kwetu kwa namba 0785236938, na tumeanzisha pia mjadala kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Ujumbe wako tunaosoma baadaye ukitumia.
kabisa, changamkia fursa hiyo msikilizaji, na wadada mkituma ujumbe tutawapa kipaumbele. Mi nimeahidi.
Hamna shida. Na swali tu kwako mzazi, unasomesha wewe?
Niulize. Mi sisomeshi, mtoto wangu bado mdogo sana. Sijui wewe mwenzangu unasomesha mtoto?
Mi nasomesha.
Sasa nigeukie swali kwako. Lini umeenda shule kufuatilia maendeleo ya mtoto wako shuleni?
Ngoja nikumbuke.
Na mashaka na wewe, usinijibu. Pamoja na kwamba kuna vitu vingi vinavyochangia maendeleo ya mtoto kielimu, ikiwemo mazingira ya shule, miundombinu ya kujifunzia, utayari wa shule na jamii kwa ujumla na mengineyo. Lakini kwa nini leo tunalenga ushirikiano kati ya wazazi na walimu?
Olivia Kapaya ni mtaalamu kiongozi kutoka mpango wa kuboresha elimu nchini Equip Tanzania, analijibu hilo.
Kwanza, inaongeza ushiriki mkubwa wa wazazi katika kusaidia maendeleo ya shule. Lakini kitu cha pili, inasaidia kuimarisha ustawi wa wanafunzi katika kufundisha na kujifunza pale shuleni. Lakini kitu cha tatu, tunaona kwamba inaboresha mawasiliano mazuri kati ya shule na jamii, au kati ya walimu wa darasa husika na wazazi walioko kwenye darasa husika.
Ni Olivia Kapaya, mtaalamu kiongozi kutoka Equip Tanzania, ambaye utamsikia tena katika makala hii hapo baadaye. Yusuf, kwa kuzingatia umuhimu huo, hebu sasa tuangalie kiuhalisia hali ikoje. Mwandishi wetu Anna Elias kutoka Sengerema anamleta mwanafunzi huyu ambaye anatamani wazazi wake wangekuwa na wanafuatilia maendeleo yake shuleni kuchagiza ufaulu wake.
Unaitwa nani?
Amir Mwidini.
Mara ngapi mzazi wako anafuatilia maendeleo yako hapa shuleni?
Afuatilie.
Hajawahi kuja hapa shuleni?
Eh.
Nani anakusaidia kazi ambazo unakuwa umepewa shuleni?
Saidi na mtu najisaidia mimi mwenyewe.
Unatamani mzazi wako angefanyeje ili kuweza kufuatilia maendeleo yako shuleni?
Wazazi wetu wanafuatilia maendeleo yetu shuleni ili tuweze kuwa tunafanya vizuri katika mtihani yetu.
Msikilizaji, baada ya kuongea na mwanafunzi huyu nikapata nafasi ya kuweza kumwona mzazi wake ili kuweza kujua ni kwa nini haufuatilii maendeleo ya mtoto wako shuleni.
Kwa kweli matokeo ya mwanangu anafuatilia, lakini unajua kulingana na shughuli sasa hivi zilivyo zinavyobana, kazi ni nyingi. Basi mtoto akija mara moja moja anaangalia matokeo yake, lakini huwa sifuatilii mara kwa mara kwa sababu nakuwa busy na kazi.
Mara ngapi umehudhuria vikao kujua maendeleo ya mtoto wako?
Nakumbuka mara ya mwisho nilihudhuria mwaka juzi, ambao nilihudhuria mara moja tu, japokuwa vikao vimeitishwa vikao vingi, lakini kulingana na jinsi ninavyokuambia kubanana na kazi.
Na umesema kwamba shughuli ni nyingi, hauoni kwamba wewe ni chanzo cha mtoto wako kutofanya vizuri katika masomo yake?
Kwa kweli mimi nina uhakika walimu, kwa sababu mwanafunzi anaenda shuleni na anapofika shuleni mwalimu ndo anayemfundisha. Ni hali ya uchumi sasa hivi jinsi ilivyo ngumu.
Narudi tena shuleni ili niweze kuzungumza na mwalimu wa taaluma Bi Jetuda Kezirahabi. Anatuambia ushirikiano wa mzazi na mwanafunzi ukoje katika maendeleo ya kitaaluma kwa mwanafunzi huyu.
Ushirikiano kati ya mzazi juu ya mwanafunzi ungekuwepo jinsi inavyotakiwa, Nafikiri huyu mtoto akirudi nyumbani, mzazi akafuatilia kulingana na walimu jinsi wanavyofundisha, wanafanya kazi yao ipasavyo, na mzazi kule akashiriki kumkagua, leo umesoma wapi, nipe madaftari yako niangalie. Anachukua angalau muda kidogo wa kumwangalia yule mtoto, basi yule mtoto anakuwa makini sana.
Nini kinasababisha kutokuwepo na ushirikiano baina yako, yaani mwalimu na mzazi?
Sisi binadamu tumekuwa na majukumu mengi sana. Mzazi anakuwa anajua mwalimu amemaliza shughuli yake, kazi ya kufundisha na kusoma ni mwalimu tu, mzazi hahusiki.
Unadhani mungeshirikiana tofauti ingekuwaje na sasa?
Kiufupi tu tungeshirikiana, maendeleo ya mwanafunzi yangekuwa mazuri sana.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Anna Elias kutoka Sengerema huko Mwanza.
Na katika taarifa hii, kama umesikiliza vyema Yusuf, mzazi kudai kuwa na majukumu mengi ya kimaisha hadi kusababisha kushindwa kuwa na muda wa kushirikiana na walimu kufuatilia maendeleo ya mtoto wake limejitokeza kwa kiasi kikubwa.
Nimeliona vizuri kabisa.
Na wewe pia nakumbuka nilikuuliza ukasema ni mmoja wao.
Yes, lakini natamani kujua hii ina madhara gani kwa mtoto haswa kielimu au hata kisaikolojia pia.
Kuhusu hilo yuko hapa mtaalamu wa saikolojia tiba kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Bi Debora Luambano, ambaye amezungumza hapa na mwandishi wetu Humphrey Mgonja.
Zipo athari nyingine pia ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa mfano, mtoto anaweza kawa na hali ya kutokujiamini na kushindwa kujihusisha kwenye kitu chochote. Lakini pia mtoto anaweza akajiingiza kwenye tabia mbalimbali, kwa sababu mtoto anakuwa anapata mawazo au anajiona kwamba ni mtu ambaye hajaliwi. Kwa hiyo kutokana na ile hali anaweza akajikuta anajiingiza kwenye vitu mbalimbali kama utoro wa shuleni, kwa sababu kwa kuona hakuna anayejali, kutokuweza kujihusisha vizuri kwenye masomo kwa sababu anaona hakuna anayejali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinaweza vikatokea endapo wazazi wasiposhiriki katika elimu ya mtoto.
Mzazi anaweza vipi sasa kumudu vitu viwili hivi, kujikimu kimaisha, lakini papo hapo anawekeza katika malezi ya mtoto?
Nahisi pia jambo jingine ambalo wazazi wengi wanasahau, wamekuwa wakiona kama swala la elimu la mtoto ni kazi ya walimu peke yao. Wao kama wazazi wamelisahau hilo. Lakini pia mzazi kuweza kumtengenezea mtoto mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine anaweza akamfanya mtoto aweze kusoma. Kwa mfano, mzazi kutumia mifano au vitu mbalimbali kuweza kumfundisha mtoto. Kwa sababu tunapokuwa tunaongelea mtoto na masuala ya elimu kwa ujumla, mzazi lazima awe mfano kwa mtoto. Mzazi hawezi akasema kwamba anataka mtoto asome wakati yeye mwenyewe hatengenezi mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine anaweza akamfanya mtoto aweze kusoma. Kwa sababu kwenye kujifunza pia tunaongelea kuimarisha. Kama mzazi kuna namna mbili za kuweza kuimarisha, namna ambayo iko hasi na namna ambayo iko chanya. Na namna ambayo iko chanya mara nyingi inahusisha mzazi kumsifia mtoto au mzazi kuweza kumpa mtoto zawadi ambazo zitamsaidia mtoto kuendelea kujituma zaidi. Lakini tunapoongelea zile hasi, ni zile ambazo mzazi badala ya kusema kwamba amchape mtoto, anaweza akaona kwamba kwa sababu mtoto anapendelea michezo, basi kama hatamaliza kazi za shule, basi hataweza kujihusisha kwenye michezo. Kwa hiyo itamtia moyo mtoto kwa namna moja au nyingine kuweza kujihusisha na masomo, akijua kwamba mwisho wa siku kuna kitu ambacho kama hatajihusisha hakitakuwepo.
Ni msaikolojia tiba huyo kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Debora Luambano, akikamilisha mazungumzo yake na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Mara ya mwisho kumsifia mwanao au kumpa zawadi baada ya kufanya vizuri shuleni ilikuwa lini?
Swala la pili kwangu hilo. Umenipania leo. Hii nakumbuka kwa ni Januari mwaka huu.
Januari mwaka huu.
Nilimsifia, alifanya vizuri shule.
Ulimwambiaje labda au ulimpa kitu gani, kama unaweza kushirikiana na sisi kutuambia?
Kwa sababu ni mtoto mdogo kidogo, zaidi ya kumpigia makofi sikumpa kingine kikubwa zaidi.
Alijisikiaje?
Huku anajisikia vizuri sana na ni mtu ambaye anapenda kusifiwa kama ilivyo mtoto mwingine pia.
Sawa. Aise. Lakini katika mazungumzo ya msaikolojia Debora tumesikia pia akizungumzia kwa jinsi gani mzazi anaweza kutimiza majukumu yake kimaisha, lakini vile vile kuwa na muda wa kuwekeza kushirikiana na walimu katika elimu ya mtoto wake.
Ndiyo Mary, na hapa upo mfano kutoka shule ya Mwanulu huko wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, ambapo mwandishi wetu Steve Kanyefu ametembelea shule hiyo na kukuta utaratibu mzuri ambao umewekwa kati ya wazazi na walimu kuweza kufanikisha elimu bora kwa watoto wao.
Ndiyo.
Niongeze kaneno gani kuonyesha kwamba ninatembea ninakwenda shule?
Nimetembelea shule ya msingi ya Mwanulu iliyopo kijiji cha Mwanulu hapa wilayani Kishapu mkoani Shinyanga.
Choo hiki kimejaa. Na vitongoji sita, kila kitongoji kaa na shimo lake moja.
Huyo ni mwalimu Laurensia Peter Makolo, mkongwe katika shule hii, na hapa naingia katika moja ya darasa shuleni hapa.
Ushirikiano huu unawasaidieje wanafunzi katika masomo? Joseph Shimbi ni mwanafunzi wa darasa la 6.
Zamani nilipokuwa darasa la awali nilikuwa nashika namba ya 9, sasa hivi huwa nashika namba ya kwanza au ya pili. Kutoka tu shuleni, mzazi wangu huwa anachukua mfuko wangu wa shule naotoka shuleni, anakuja ananiita, ananielekeza.
Nkuji Zefania Luhende ni mwalimu mkuu msaidizi, anasema hali ya maendeleo ya shule hii kwa hapo awali ilikuwa hafifu.
Ufaulu wao ulikuwa una wa kupanda na kushuka, na hasa walikuwa wanasababishwa na utoro. Wazazi walikuwa hawajitokezi. Tulichukua hatua ya kuwaita kwenye kamati ya shule kuwajadili, alafu wanaoshindikana kabisa tulikuwa tunawachukua tunampeleka hata kwa mratibu.
Lakini kamati ya wazazi nayo haipo nyuma. Kupitia mwenyekiti wao Michael Mayo anabainisha njia ambayo wanatumia ili kuwapata wazazi kushiriki katika maendeleo ya shule.
Ratiba yetu pale anapotokea chochote hapa shuleni tunajulishwa kama kamati, wazazi wanaitwa, wanashirikishwa, tunawatembelea kwenye sehemu za kliniki. Unawashauri zaidi mtoto aletwe shuleni miaka 5 aanze nasari.
Baada ya kutoka shuleni hapa nakutana na mratibu wa mpango wa kuboresha elimu Tanzania mkoa wa Shinyanga, Bwana Victor Mushi.
Huu mpango haujaacha shule hata moja. Kilichofanya huu umoja wa wazazi na walimu utengenezwe, kuna watu walitembelewa, wanaulizwa hiki, wanasema hicho si hatujui, hicho ni walimu wenyewe wanajua. Mwisho wa siku kitatumika kwa Tanzania nzima.
Siri ya mafanikio ni ipi?
Ni kusapoti mfumo kwa sababu ulikuwa unashindwa kufanya kazi kutokana na upungufu wa rasilimali.
Afisa elimu wilaya ya Kishapu ananieleza matokeo yaliyotokana na mpango huu.
Mimi naitwa Daniel Birore, ni afisa elimu taaluma shule ya msingi Mwanulu. Ufaulu mwaka 2014 ulikuwa ni asilimia 62.5. Umeongezeka kutoka asilimia hiyo hadi kufikia asilimia 139 kwa mwaka 2016.
Na tuangalie kwa shule ambazo hazitekelezi mpango huu, mnachukua hatua gani?
Tunakwenda kuangalia na kuwaelimisha jinsi ambavyo wanapaswa kushirikiana wazazi na walimu.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Steve Kanyefu kutoka mkoani Shinyanga. Yusuf, utaratibu ambao umesikia wazazi waliouweka umechagizwa na shirika la elimu la Equip Tanzania, ambapo mtaalamu kiongozi wa shirika hilo tumezungumza naye hapo awali na utamsikia tena katika makala hii ya Haba na Haba kuelezea zaidi.
Kuna jambo la kujifunza hapo
kabisa.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja kuu leo ni kwa namna gani ushirikiano imara kati ya wazazi na walimu unaleta matokeo bora kwa mtoto kielimu. Msikilizaji, na wewe unayo nafasi ya kushiriki nasi. Endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0785 236938. Na tumeanzisha mjadala pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Tutausoma ujumbe wako tukirejea hapa baada ya kwenda mapumziko kidogo, tukapate maji ya kunywa kidogo, tutarudi.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Karibu tena msikilizaji, baada ya mapumziko mafupi ya kunywa maji, na sasa hivi tumpishe Halima Kasim kusoma ujumbe wako ambao umetutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kupitia Haba na Haba na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tumeuliza, je, kwa namna gani unashirikiana na mwalimu katika elimu ya mtoto aliye kwenye jamii ambayo inakuzunguka?
Ujumbe uliotufikia ni wa kwake Hussein Sadiq, anatokea Mafia. Anasema mzazi anapofuatilia maendeleo ya mtoto shuleni humfanya mwalimu kutambua malengo ya mzazi kwa mtoto wake, na hivyo walimu watahakikisha mtoto anapata kile anachostahili. Lakini ujumbe mwingine ni wa Shinga Ireno, anatoka Kigoma nchini Tanzania. Kweli ushirikiano wa walimu na wazazi huleta matokeo chanya, hasa pale walimu wanapomfikishia mzazi taarifa za kitaaluma na pia mambo ya wanafunzi wanayoyafanya shuleni. Lakini ujumbe wa mwisho ni wa Nurdin Nasar, anatoka Geita. Anasema hii inawasaidia walimu kutambua matatizo ya mtoto, lakini pia mzazi kujua mahitaji ya mtoto kiurahisi.
Asante Halima. Kabla ya kwenda mapumziko, tumesikia baadhi ya mifano kutoka kwa wanafunzi, wazazi na walimu pia, ikiwa ni pamoja na ushauri kutoka kwa mwanasaikolojia kwenda kwa wazazi. Hebu sasa tukawasikie wazazi kutoka mkoani Mtwara, wao wanasemaje kuhusu hili, kwani wameguswa na ni walengwa wakubwa.
Kwa jina anaitwa Rahim bin Omar, naishi na kijana. Ushirikiano wangu kati yangu mimi na walimu wake ni katika kufuatilia maendeleo yake yeye kijana, nifahamu mahudhurio yake na kuwa nafika shuleni kwao kwa ajili ya kupata details zake.
Mimi napatikana la leo juu, uwaga nafuatilia sana maendeleo ya mwanangu. Kwa hiyo nakutaga siku safari zingine anaandika, anachora chora, maana kwenye kuandika bado hajaweza kwenye kuandika, mtoto wenyewe ni mdogo. Kwa hiyo hata anayoandika hiyo kuna kipengele fulani nikifuatilia inaonekana kama yeye anaandikiwa. Nikaandika barua ndogo tu kama ni message tu, nikamkabidhi, nikamwambia kampe mwalimu ili amkataze yule ambaye anamwandikia. Na yule mtoto amemkataza, amemwambia usimwandikie huyu. Kama siku ambazo andiki nikimuuliza mbona leo hamjaandika, anatuambia mwalimu anaumwa au mwalimu hajafika. Hata mimi vile vile ninakosa. Sasa nikamsingizia mwalimu peke yake. Kwa sababu mimi sijachukua jukumu la kutoka hapa nikaenda shuleni nikaonana na mwalimu.
Mimi naitwa Hamza Jongo. Watoto tulikuwa tunafuatilia kama mfano kama anapotoka shule, mambo yakiwa mazuri, si unaona jinsi maendeleo yanavyoona nini, na akiwa mabaya basi unaweza tunafuatilia tu kwa walimu kutaka kujua tatizo gani linalomsibu mtoto wako.
Ni baadhi ya wazazi hao wakitoa maoni yao kutoka mkoani Mtwara. Lakini Mary, zipo njia nyingi ambazo mzazi anaweza kushiriki kusaidia elimu ya mtoto wake.
Ndiyo, kama ushauri uliotolewa na mwanasaikolojia Debora.
Na hapa upo mfano mwingine kutoka visiwani Zanzibar, ambapo Rehema Mema anamleta hapa mzazi ambaye anashiriki kumsaidia masomo mtoto wake wakati wote.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 3, 5, 4, 5, 6,
Nimefika nyumbani kwa Bi Zainabu Ali maeneo ya Magomeni hapa, na ni wakati wa darasa wa kudurusu masomo yao ukiwa unaendelea. Lakini kama unavyomsikia hapa, Humudi anasoma na huku anaendelea kucheza na mdogo wake. Lakini mimi namuuliza mama yake mzazi Bi Zainabu hapa, kwa nini umeamua kumfundisha mtoto nyumbani?
Kwa sababu ya kumsaidia ili apate uelewa zaidi.
Unafanya hivi kila siku ama ni kwa baadhi tu ya siku?
Yaani saa nyingine nakuwa pirika zinakuwa zimenizidi. Halafu tena mimi mara nyingi nakuwa nafundisha usiku, sasa nyingine nakuwa nalala mapema, kwa hiyo kumwamsha inakuwa ngumu kidogo.
Lakini kwa hizi siku ambazo unapata nafasi ya kumsaidia, unadhani inamsaidia hivyo kujenga uelewa?
Ndiyo, inamsaidia kujenga uelewa na nashukuru na ananipa matumaini yani katika hilo. Kwa hiyo ndo maana nakuwa hata kumfundisha na kuwa sichoki.
Na vipi kuhusiana na mzazi mwenzio, anashiriki katika hili?
Ndiyo, tunashirikiana baadhi ya siku.
Vipi kuhusiana na matokeo yake ya darasani?
Matokeo yake ni mazuri, nashukuru mpaka sasa hivi, na ndio maana nazidi kufanya jitihada katika hili swala la ufundishaji.
Kwa moja na moja ngapi Humudi? Moja ukijumlisha moja ngapi?
11.
11. Hii, angalia basi ile hapa. Haya hapa mangapi kwani?
Mawili.
Mawili. Mama
Ni mwandishi wetu Rehema Mema kutoka Zanzibar na taarifa yake hiyo fupi. Yusuf, kwani serikali haihusiki katika hili? Labda kuweka mazingira bora, kuhakikisha wazazi na walimu wanashirikiana?
Sasa kabla ya kusikia hilo Mary, tumrejeshe hapa mtaalamu kiongozi kutoka mpango wa kuboresha elimu Tanzania, Equip Tanzania, Olivia Kapaya, atueleze wanapendekeza nini kifanyike ili ushirikiano kati ya mzazi na mwalimu uimarike kwa manufaa ya mwanafunzi, kwa sababu wao Equip wameanzisha mpango wenye mafanikio wa ushirikiano huu kati ya mzazi na mwalimu unaitwa PTP katika mikoa 7 hapa nchini.
Kikubwa zaidi ni kuhamasisha tu, kwa sababu wazazi wengi wana mila potofu kuhusiana na elimu especially ya mtoto wa kike. Jinsi gani ambavyo tunaweza tukaendelea kuhamasisha jamii kwa ujumla wao kutambua umuhimu wa elimu, lakini vile vile kuangalia uwezekano wa wazazi kutimiza majukumu yao kwa wanafunzi wao shuleni. Tokea tulivyoanzisha ushirikiano wa wazazi na walimu mpaka sasa hivi, kwanza 99% ya shule zetu zote kama 4500 zimeanzisha ushirikiano wa wazazi na walimu, na mafanikio yake ni makubwa sana, kwa sababu kikubwa kwanza kabisa tumeweza kuboresha nidhamu za wanafunzi shuleni. Tukianza na mambo ya utoro kwa mfano, PTP au ushirikiano wa wazazi na walimu shuleni, kilichofanya ni kwamba kwanza kabisa walijiwekea ratiba ya kila wiki wazazi wawili wanaenda shuleni, wanacheki hayo, wanaangalia mahudhurio ya wanafunzi. Lakini kwa mfano Bwiru shule ya msingi au Uvinza shule ya msingi iliyoko Kigoma, nao wenyewe wamejengewa kamati ndogo ya ufuatiliaji wa mahudhurio ya wanafunzi shuleni.
Serikali ina nafasi yoyote katika hili, katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikiano imara kati ya wazazi na walimu?
Serikali ina kwanza kutoa ule mwongozo tu, ni kutaka kuhakikisha wazazi wanashirikishwa kwa asilimia kubwa shuleni. Hiyo ni kitu kikubwa sana.
Na utekelezaji wake katika shule nyingi Tanzania unaona ikitekelezwa, ukiacha hizo shule ambazo nyinyi mnazifanyia program?
Mpaka sasa hivi serikali kwanza imeamua kuboresha kamati ya shule. Kwenye kamati ya shule mwaka jana mwezi wa 8 wametoa mwongozo wa kwamba kamati zote za shule ambazo haziko hai ziundwe upya. Idadi ya wanakamati ya shule wawe 13 kwa mfano. Wametoa vile vile kuhusiana na majukumu ya kamati ya shule yaweje, lakini kuna mafunzo ambayo yamepita Tanzania nzima kuhusiana na jinsi gani kamati za shule ziweze kufanya kazi yake inavyotakiwa.
Ni Olivia Kapaya, mtaalamu kiongozi kutoka mpango wa kuboresha elimu Tanzania, Equip Tanzania, akikamilisha mazungumzo yake na mwenzangu hapa Margaret Richard.
Sawa sawa, hebu sasa tugeukie mkoani Dodoma ambako mwanahabari wetu Victor Makwawa amezungumza na waziri wa nchi TAMISEMI George Simbachawene.
Kwa upande wa serikali, kazi yetu ilikuwa ni kutenga fedha kwa ajili ya uendeshaji, ununuaji wa vitabu na vitu vyote vinavyotakiwa pale shuleni ili mwalimu aweze kufundisha na mwanafunzi aweze kufundishwa. Kwa hiyo serikali kwa upande wake imechukua hizi gharama hizi nyingine zote. Lakini bado ili mwanafunzi aweze kufundishwa na ili mwalimu aweze kufundisha, bado kuna mambo mengine ambayo hayawezi yote yakafanywa na serikali. Katika jitihada hii tubainishe basi, katika waraka hiyo huo pia imebainisha majukumu ya wazazi na walezi wa wanafunzi. Jukumu la kwanza ni kwa wazazi na walezi ni kununua sare za shule na michezo na vifaa vya kujifunzia vikiwemo madaftari na kalamu na chakula kwa wanafunzi wa kutwa.
Na kwa maelezo hayo Yusuf, tunakamilisha makala ya Haba na Haba kwa leo. Lakini kabla hatujahitimisha, tukukumbushe tu kwamba wiki iliyopita tuliangalia juu ya umuhimu wa kulipa kipaumbele swala la kuwapatia watoto chakula, haswa hawa wanaosoma katika shule za msingi za umma. Na kupitia nambari yetu ya 0785236938 ulituma ujumbe wako msikilizaji. Halima, karibu tusomee ujumbe wa msikilizaji wa kipindi kilichopita.
Basi na katika ujumbe huo wa kwanza ni wa Gerald Mtangwa wa Hombolo, Dodoma. Anasema ni jambo jema sana wanafunzi kupewa chakula shuleni, kwani akili zao zitakuwa na uwezo mkubwa kuliko wakiwa na njaa. Ujumbe mwingine ni wa Kamgisha kutoka Karagwe, anaona wazazi washirikiane kuchangia chakula shuleni ili kila mwanafunzi aweze kumudu masomo. Ujumbe wa mwisho ni wa Abrahamu Mpanda, yeye anasema mpango wa chakula shuleni unasaidia kupunguza au kuondoa utoro kabisa, kuimarisha afya na kuongeza ufaulu mashuleni.
Asante Halima. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msikilizaji, tumehitimisha makala ya leo. Msimamizi ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Margaret Richard. Mimi ni Yusuf Mazim. Mpaka wakati mwingine tena, asante kwa kuwa nasi.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata